Hatimaye na mimi leo nitaletewa nguo nzuri tena za dukani. Yaani baba kaniahidi hata siamini kabisa. Wababa wote wangekuwa hivyo, familia zote zingekuwa bora. Hii binti Kidawa anapendwa mimi. Nitameremeta humu ndani, binti na mamaye watanikoma. We Kidawa, unaongeaongea nini huku jikoni kama jini? Uko peke yako lakini nasikia tu unaongea. Unaongea na nani? Alafu nimekusikia tu kwa mbali. Ulikuwa unasemaje? Nimesikia sijui nini baba kafanyaje? Rudia tena. Kwani wewe shida yako nini? Hata nikiongea mwenyewe, nikiongea na mtu, nikiongea kama jini, wewe anakuhusu. Niache bwana. Na mambo yangu, kila nachoongea lazima ujue. We vipi? Yaani wewe Kidawa jeuri siku hizi au kwa sababu baba anakutetea tetea? Yaani si ukoje? Kukuuliza tu ndo shida, si useme tu kwa unaongea na nani? Au umeleta kimwanaume humu ndani? Niambie ukweli kabla sijamwambia mama. Niambie. Bwana wewe usinipotezee muda bwana, nina kazi zangu za kufanya. Usiniletee ushubwada wako huko. Peleka huko kwa wenzio. Mimi nikiongea hata nisipoongea wewe hakuhusu chochote. Niache ninafanya kazi zangu saa hizi. Sasa wewe endelea tu na jeuri yako. Subiri mama arudi. Si ulikuwa unaongea na nani utaeleza. Leo noma. Kidawa ni wewe ndo umependeza namna hiyo? Siamini kabisa macho yangu. Au naona vibaya? Nahisi kama naona mawingu mawingu mbele yangu. Siamini kama ni wewe Kidawa. Da, leo imekuwaje? Umekunja kibubu nini? Ni mimi shoga yangu. Tatizo mmenizoea kuvaa magagulo kila siku. Leo nimetoka nimetokelezea na kuambia. Hii yote hii ni zawadi ya mwenye nyumba, baba mwenye nyumba tena. Hey, yani ananipenda. Kaniletea nakwambia nguo kama zote. Nzuri. Kwa hiyo na mimi naamua kuvaa napigilia nini, sio kila siku magauni, masketi marefu marefu, matisheti ya ajabu ajabu. Ah, mimi sivai tena hizo vitu. Baba ananijali mimi. Haha. Du! Hongera sana Kidawa. Siamini kama amekupendezesha namna hiyo. Yaani mshukuru sana huyo baba. Yaani ingekuwa sio huyo baba, sasa hivi si ungekuwa na hali gani? Hongera sana shoga yangu. Hehe. Umeona eh? Yaani singekuwa baba mwenye nyumba, nahisi ningeshaondoka kwetu. Maana sio kwa mateso yale ya mle ndani. Mara nizuie nisivae nguo nzuri, mara napigwa bila sababu za msingi. Lakini sasa hivi baba anavyonitetea, naona kama nitaendelea kukaa kaa muda mrefu. Ah, zamu yangu sasa hivi kutesa. Kwa hiyo mamake na Jani bado hajakuona. Maana akikuona sidhani kama atakwambia uendelee kuvaa hizo nguo. Tena mambo ya off shoulder tena nyumbani kwake sijui itakuwaje. Bado hajakuona nini? Nakwambia hajaniona kwa sababu bado hajarudi kutoka kazini. Yaani namsubiria tu nione atakavyokuja na mahasira yake. Anione nimependeza aniache. Lazima tu atanisema. Na sibadilishi ng'o hata afanyeje. Hapo nakuaminia Kidawa. Yaani hakuna cha kumuogopa wala nini. Akwambia vua usivue. Mwambie ndo nguo hizi hizi nilizo nazo, hizo nyingine sina, nishazichoma. Kwa hiyo kama atataka uvue akutafutie tena nyingine. Yaani ndo kwa ni mchezo wa nunua choma, nunua choma. Yaani hiyo ndo kazi. Hakuna kulegea legea tu uvae madubwasha magunia gunia ajabu ajabu. Nani kasema? Ha. Poa Maria, kwa heri bwana, mimi naelekea zangu sokoni. Wacha we. Kumbe ni sokoni tu ndo unapendeza namna hiyo? Basi nilijua unaenda kuonana labda na shemeji. Kumbe sokoni kweli umeamua leo. He, utaacha watu wanatoa tu macho wanakuangalia mtoto mrembo unapita. Ha, mashallah. Niache bwana Maria, acha utani wako huko. Mzee mwenzangu, habari za mihangaiko bwana. Shughuli zinaendaje? Maana ni muda hatujaonana. Ah, salama kabisa. Upande wangu mi niko poa na familia yangu tunaendelea vizuri. Sijui wewe na familia yako. Alafu, nimeuchukulia ushauri wako vizuri. Nimechoka maneno ya mke wangu, maneno kama mengi mengi tu. Sasa hivi naanza kumpendezesha yule binti wa kazi. Nimemnunulia viwalo nini apendeze kwanza. Kidogo kidogo namleta karibu. Yeye atakuwa ananiondolea stress. Si unajua tena, tunatakiwa tupunguze stress tusije tukafa mapema. Mzee mwenzangu, hapo umefanya la maana sana. Yaani ili kumweka karibu binti kama huyo, unampa tu vizawadi vidogo vidogo na viwalo kama hivyo. Akianza tu kupendeza ataona kumbe mzee ananijali sana. Hatajua kwamba unahitaji nini kutoka kwake. Unamweka karibu, unamfanya anakuwa rafiki yako.
Kila kitu unakuwa unamtetea. Maana ukiendekeza hawa wanawake, kweli unaweza ukafa na presha kabla ya siku zako. Makelele kama yote kila ukirudi. Kwa hiyo ukishatoka hapo na huyo binti anakufanyia massage nini, anakufanyia kila unachotaka. Ukirudi roho nyeupe, mwili uko mwepesi, unalala tu kama pono. Unanifurahisha sana mzee Juma, wewe ni noma. Inaelekea wewe uko vizuri katika nyakati hizo. Mi sikuwezi bwana, mi naanza tu mdogo mdogo najaribu. Mie tena mzee watoto zinashindwaje bwana? Acha hizo habari bwana. Hapa mjini uzee unaishia Chalinze bwana. Wewe fanya kama nilivyokuambia, usipoona maisha yakakunyokea. Yaani stress ya huna kabisa. Ukaona kama uko mawinguni vile, yani kama uko peponi. Si unajua tena.
Haya, na wewe hizo nguo umetoa wapi? Naona umeanza kuvaa nguo zinazofanana na zangu. Eh? Niambie, umetoa wapi hizo nguo nakuuliza? Kwani mama nikuulize, hizi nguo zimeandikwa tu kwamba ni wewe tu ndio unatakiwa kuvaa? Mi nafanya kazi na unanilipa mshahara. Kwa nini nisinunue nguo ambazo nazotaka? Unanipangia hadi nguo ambayo nitakayovaa kweli? Kwa sababu gani nafanya kazi sasa? Ili iweje? Yaani wewe kidao unathubutu kunijibu jeuri? Eh? Nani kakupa hiyo jeuri? Hivi wewe una akili wewe? Eh? Nataka kumjua aliyekupa hiyo jeuri nani? Eti unavaa nguo kama zangu. Kwa hadhi gani uliokuwa nayo sasa? Eh? Wewe ni house girl tu na utabaki kuwa house girl. Nitakupiga hizo nguo, nakwambia nitazichoma moto. Huwezi kufananisha nguo zangu na zako hata siku moja. Utavaa nguo za bukubuku kila siku tena yaani nisikuone kabisa, sio hapa ndani kwangu. Mimi ni mama mwenye nyumba, hutakiwi kufanana na mimi hata kidogo. Si unielewi? Nakuuliza nani? Jibu sasa hivi. Ha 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 ha. Ah, Mama Jeni, kumbe una wivu namna hiyo? Hutaki binti mimi nipendeze? Kwa sababu gani? Eh? Kwana yani unahisi nini yani mimi nikipendeza? Utapungukiwa na nini? Kitu gani kinafanya uwe na hasira? Mimi unanipa hela. Hela yangu nitafanyia nini? Eh? Nitafanyia nini? Nikishawatumia wazazi wangu kidogo, hela zilizobaki nivae nipendeze. Siwezi kuja kujichosha kufanya kazi kwa watu afu nianze kuvaa nguo mbaya mbaya. Kwa nini? Yaani nitoke jasho afu nipate hela afu nianze kuvaa nguo za ajabu ajabu eti za buku. Wewe, mi siwezi kuvaa nguo za buku bwana wewe. Tutapambana hivyo hivyo. Ukichoma na nunua zingine. Hey, miuni, yani huwezi kunizuia hata kidogo. Lazima nijue nani aliyekupa hizo nguo, nani aliyekupeleka ukaenda kununua hizo nguo, na hiyo jeuri yako itaisha. Subiri uone.
Mama Jeni, hivi unajisikiaga unavyoongea kweli? Unajua hadi majirani watakuwa wanashangaa, huyu mama anaongeaga vitu gani? Yaani makelele mpaka mtaa wa pili. Niko njiani lakini nasikia sauti yako. Wewe ni mama wa namna gani wewe? Eh? Wewe si utaniua na pressure wewe. Kila siku makelele, kila kukicha makelele. Ah, mimi sikuwezi bwana. Una shida gani lakini? Akili yako iko sawa?
Baba Jeni, niache bwana. Akili yangu inawezaje kuwa sawa? Huyo binti ameshanipanda kichwani. Yaani simpendi, simpendi, simpendi. Anawezaje kuanza kuvaa nguo zinazofanana na za kwangu? Kwa thamani gani aliyokuwa nayo? Eh? Mimi mama mwenye nyumba kabisa, nguo zangu zenye bei ya hali ya juu. Anawezaje kuvaa nguo kama hizo? Na ametoa wapi hizo hela? Yaani kanichanganya kabisa. Yaani nitampiga, nitamkunguta mpaka niambie ukweli. Siwezi kabisa. Siwezi kuvumilia hii hali. Siwezi, nimesema.
Allah, kumbe ndo kinachokufanya upige kelele. Mama Jeni bwana, unafurahisha sana. Siamini kabisa. Wewe si ulisema bwana mambo ya huyo binti ni kuachie, lakini sioni kitu unachofanya. Mimi nimeamua kumnunulia nguo nzuri bwana, avae awe nadhifu na msafi. Sasa wewe unamnunulia tu manguo ya ajabu ajabu yamechakaa, anawezaje kuwa nadhifu? Nataka avae apendeze, hata wageni wakija watafurahia hata chakula atakachoandaa, watajua kimeandaliwa kwa hali ya usafi. Wewe unaona umeshindwa kufanya kazi yako, mimi nimejitolea kufanya hivyo. Kwa hiyo hilo lisikusumbue akili kabisa.
Yaani wewe Baba Jeni ndio umefanya upuuzi namna hiyo? Huwezi kunifanyia ujinga wa hivyo ndani kwangu. Mimi ndio mke wako, mimi ndio mama mwenye nyumba. Unawezaje kumnunulia binti wa kazi nguo, tena nguo nzuri kama hizo, nguo zenye thamani kama ya kwangu? Haiwezekani. Yaani umeniuzi sana, umeniuzi sana Baba Jeni, sikuelewi kabisa. Sijui umepatwa na nini wewe.